Sasa tuelekee kwa taarifa ambayo kwa siku 6 maafisa wa polisi wamekuwa mbioni wakimsaka jamaa moja ambaye alitoroka kwenye kituo cha polisi. Nikupe taarifa hii. Kevin Kinyanjui Kang'ethe, mshukiwa wa mauaji ya mwanamke anayedaiwa kuwa mpenziwe nchini Marekani, amefikishwa mahakamani saa chache zilizopita baada ya kukamatwa kwa mara ya pili mjini Ngong Jumanne usiku. Kang'ethe alitoroka kutoka seli za polisi Muthaiga siku 6 zilizopita alimokuwa amezuiliwa kusubiri kibali cha mahakama cha kuidhinisha kusafirishwa kwake hadi Marekani kufunguliwa mashtaka ya mauaji. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi ana mengi zaidi.
Kevin Kang'ethe mwenye miaka 40 alifikishwa mahakamani Milimani, Nairobi kusubiri kusomewa mashtaka ya kutoroka kutoka kizuizini kinyume na sheria siku 7 zilizopita. Upande wa mashtaka uliomba mahakama kumzuilia mshukiwa huyo katika gereza la Industrial Area, wakieleza hofu ya kutoroka kwake tena. Mawakili wa Kang'ethe hata hivyo walipinga ombi hilo, wakitaka azuiliwe katika kituo cha polisi badala ya gereza. Mshukiwa huyo wa mauaji ya Margaret Mbitu alikuwa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga akisubiri mahakama kutoa uamuzi wa kusafirishwa kwake hadi Marekani ili kufunguliwa mashtaka ya mauaji ya Mbitu yaliyotukia Oktoba tarehe 31 mwaka jana. Kang'ethe alikamatwa Jumanne saa 5 usiku mjini Ngong, Kajiado Kaskazini, kaunti ya Kajiado, katika makazi ya binamuye eneo la Embulbul alimokuwa mafichoni. Mshukiwa huyo amekuwa mbioni hadi kakake na mwanamke mmoja waliokuwa wanazungumza naye kupitia simu kutiwa mbaroni maeneo ya Ololua na Westlands mtawalia. Polisi wanasema jamaa huyo alipatikana baada ya kutoa pesa kutoka kwa ajenti mmoja mjini Ngong kabla ya kuelekea kwa jamaa yake akitafuta kimbilio. Baada ya kukamatwa, mshukiwa huyo alifikishwa katika kituo cha polisi cha Ngong chini ya uangalizi mkali wa maafisa wa usalama aliposajiliwa rasmi kama mshukiwa. Kabla ya msafara huo wa makachero kufululiza naye hadi makao makuu ya upelelezi kaunti ya Kiambu usiku wa kuamkia leo. Maafisa wanne wa polisi katika kituo cha Muthaiga, Elijah Kipkorir, James Maina, Ann Wanjiku na Hassan Saman, pamoja na wakili wa mshukiwa huyo John Maina Ndegwa, walikuwa wamekamatwa na kuhojiwa kuhusiana na kutoroka kwake. Ruth Sarmoi, NTV.